Tukio la moto kutokea katika eneo hili limezua sintofahamu kwa wananchi, lakini pia wakazi na wafanyakazi katika wilaya hii. Hapa tunakutana na mkuu wa wilaya hii ya Chemba kutueleza namna ambavyo tukio hili limetokea kama alivyo mkuu wa ulinzi na usalama katika wilaya yetu.
Kuna wakati vitabu vinatuelekeza kwamba tushukuru kwa kila jambo. Tukio hili au janga hili sisi limetupata katika muda wa mchana. Madhari kama lingetokea kwenye muda wa usiku lingetupa tabu zaidi kulimanage. Lakini kama mnavyofahamu, inaonekana chanzo cha moto huu ni moto wa nje ya majirani ambao wako wamepakana na hospitali yetu hii ya wilaya. Kwa hiyo ulitambaa kutoka maeneo ya mashamba yao na yamesogea mpaka yakaja kukamata nyasi na miti ambayo kidogo iko mikavu kipindi cha kiangazi hiki katika maeneo ya hospitali, na ikasababisha kwanza moto kutawanyika katika eneo kubwa sana la hospitali. Sasa bidii ilikuwa kubwa kwenye kuhakikisha kwamba moto huu tunauzima kwenye haya maeneo ya majani ambayo yalikuwa yanawaka. Na kwenye hili lazima niwashukuru sana wananchi wote wa Chemba, wafanyakazi wa hospitali hii na hata wapita njia wote, kila mtu amejitahidi kuona namna gani alikuwa anaweza kunusuru hasara isipatikane kubwa zaidi katika jengo letu hili. Jengo lililoungua ni jengo la ufuaji, lakini pia kuna sehemu kulikuwa kumefungiwa dawa ambazo zimepita muda wake zikisubiri taratibu za kwenda kuteketezwa. Kikubwa ambacho nawashukuru tena zaidi wananchi ni kwamba sijaelewa nguvu ile ilitoka wapi na ujasiri ule ulitoka wapi, kwa sababu mashine ni nzito sana, lakini tumeweza kuokoa mashine zote, hakuna hata moja ambayo iliweza kuathirika na moto. Tumezitoa wakati moto unawaka pamoja na uzito wake. Kwenye hili naomba niwashukuru sana, kwa sababu vinginevyo tungekuwa tuna athari zote mbili za jengo pamoja na vifaa. Sasa tutakuwa na kazi kubwa ya kuangalia namna gani ya kulirejeshea hili jengo na shughuli zake ziweze kurejea. Kingine ambacho ni cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kwenye kupata moto jengo hili hakutatuathiri sana huduma yetu ya afya. Huduma zetu za tiba zitaendelea kama kawaida, na sasa hivi tumekwisha anza kujiadjust namna gani tunaweza kuhamisha hivyo vifaa kwenda kutafuta chumba kingine kizuri na kuweza kuweka hizo mashine zetu. Lakini kwenye hili nimekuja na maelekezo matatu kimsingi ambayo nimekwisha yatoa. Maelekezo ya kwanza ni kwamba sasa tuangalie namna ya kuweza kutengeneza fire break kubwa au tuite mkuza mkubwa ambao uzunguke hospitali yetu yote, kana kwamba moto ukiweza kutokea kwa majirani basi usiweze kuingia kwenye compound yetu ya hospitali. Lakini pia kwenye kila jengo tutengeneze eneo safi, fire break pia ya jengo na jengo, kusudi hata kama itatokea moto umeingia, lakini pasiwe rahisi kuweza kuingia kwenye jengo lingine. Lakini la tatu, kwa sababu moto umeungua na umeunguza baadhi ya nguzo za umeme, ni vyema sana sasa nimewaelekeza TANESCO waangalie namna ya kuweza kurudishia nguzo hizi za umeme na kusudi huduma ya umeme iweze kurudi kwa haraka. Lakini bila kusita, kwa namna ya pekee kabisa naomba niwashukuru sana Jeshi la Zimamoto. Ni jeshi imara, wametusaidia na mpaka sasa hivi bado zaidi ya kuweza kumanage kuuzima moto wote huo, tumechukua muda kufanya tathmini ya maeneo yote kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe ya moto nyingine ambayo ipo kabla ya wao kuanza safari kurudi kwenye kituo chao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini asanteni sana watu wa Chemba kwa ushirikiano ambao mmeutoa katika kukabiliana na jambo hili.
Cha Dr. Ramadhani Msigala, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Chemba. Ndugu mwandishi, kama ambavyo umeweza kuona, tumepata janga la moto Ilikuwa majira saa 5:40 kwenda saa 6 hivi ambapo tulipata moto ambao ulitokea. Ni moto ambao unaonekana umeanzia mbali kidogo, lakini ulitembea na kuingia katika eneo la hospitali. Kwa hiyo kuanzia majira hayo ya saa 5:40 jitihada mbalimbali zimekuwa zikiendelea kuweza kucontrol moto huu, lakini bahati mbaya kuna jengo moja ambalo liliweza kupata athari zaidi ambalo ni jengo la ufuaji, laundry. Hata hivyo watumishi wakishirikiana na wananchi na viongozi waliweza kufanya jitihada mbalimbali na kuweza kuokoa baadhi ya vitu katika jengo hilo, zikiwemo mashine za kukaushia nguo, kufulia, kunyoshea, ni vitu ambavyo vimeweza kuokolewa. Na baadaye tuliweza kupata usaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto Dodoma, ambao waliweza kufika na waliendelea na harakati za kuweza control moto huo kwenye maeneo tofauti tofauti, maana ni moto ambao ulikuwa umesambaa sambaa. Sasa nadhani kwa sababu ya hali ya upepo majengo mengi yaliweza kufikiwa na huu moto. Kitu tunashukuru kwamba mpaka sasa tunavyoongea moto huu umeweza kuwa controlled.